Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu kama hichi cha darasa letu kama hili la kila Alhamisi. Lengo na madhumuni ni kuweza kuelimishana machache kutokamana na mengi yaliyoko katika dini yetu. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie. Na ni kawaida kabla hatujaanza darasa huwa tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie haya tuyafanyayo, yawe ni khalisatan liwajhil karim. Kadhalika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, na kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake, na kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi ya halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna deni la mtu, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Ambao hawana wake Mwenyezi Mungu atawapa wake wema, na ambao hawana waume Mwenyezi Mungu atawapa waume wema, na wamezoana Mwenyezi Mungu atawapa kushikana mpaka kuhatimishana, na wamezoatana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane, na wamezoteta Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wapatane. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Darasa letu hili tumepanga tuzungumzie kitabu kinachojulikana kama Al-Muqaddimatul Hadhramiyya. Hichi ni kitabu wengine wakiita Rubu al-Ibadat. Hichi ni kitabu kinaeleza mambo ya naofungamana na ibada, au kwa lugha panufu ni kitabu kinazungumzia masala ya fiqihi. Fiqhi inazungumzia vigawanyo vitano. Kuna al-ibadat ambao ndani yake ni swala kuanzia tahara mpaka umalize swala, mpaka swala ya maiti. Baada ya swala, ukimaliza swala uingie zaka, uingie saumu, uingie hija. Hii yaitwa ibadat, masala ya ibada peke yake. Hii ni kifungu cha kwanza. Kifungu cha pili ni muamalat. Muamalati inazungumzia masala kununua, kuuza, kukodisha, kuazima. Haya yote masala ya riba, masala ya bei salafi yanaitwa muamalati, yani mambo yanayoamiliana binadamu.
Hii ni robo ya pili. Robo ya tatu ni ankiha, mambo ya ndoa. Nani anayefaa kuozesha na ni nani anafaa kuolewa na ni vipi ndoa inafungwa. Inaenda mpaka kuzungumzia masala ya talaka, masala ya idda, masala ya kurudiana, masala ya kulaaniana, masala yanayofungamana mpaka na anafaqat, yani mtoto nani anastahiki kumlea, nani inayemlazimu kumtizama. Hii yaitwa hii robo ya tatu. Robo ya nne ni aljinayat, kesi. Sasa mambo ya kesi, huyu amemdhulumu huyu, huyu amemnyang'anya huyu, huyu amemtukana huyu, huyu amekunywa pombe, huyu ameiba, huyu ame hijack, huyu ana kisasi. Anazungumzia masala kama hayo. Wengine wakaziweka baadhi ya vigawanyo kikando kama faraidhi, wakasema ni fungu la kando, masala mtu amekufa sasa vipi atarithiwa, wakaeka kando. Wengine wakasema la, hii faraidhi yaingia kule kule katika mambo ya muamalati. Moja katika mambo wanaoamiliana watu ni mirathi. Sasa sisi tumechagua mwanzo tuanze na ibadati. Ni muhimu sana kwa sababu ibada ndiyo itakayokutengezea wewe mengine. Bila ya kuihakikisha ibada, hata ile miamala, hata zile jinayati, hata zile ankiha ni ibada, lakini mwanzo tuanza hizi ambazo kwamba zinaitwa arkanul Islam, nguzo za Kiislamu mwanzo tuzijue. Swala tunaswali vipi? Zaka tunatoa vipi? Saumu tunafunga vipi? Hija tunahiji vipi? Sasa tukachagua twende kwa mfumo wa kitabu kilioandikwa ambacho chaitwa Al-Muqaddimatul Hadhramiyya. Hichi kitabu kimetungwa na bwana mmoja ambaye kwamba yeye alikiishi Hadhramut, na amekitunga kitabu kama hichi, Mwenyezi Mungu akamjalia kikapata kabuli sana katika madhhabu ya Imam Shafi'i. Wenyewe wanakwambia ukikifahamu kisawasawa kitabu kama hichi, wewe ibada zako insha Allah taala bado ikhlasi tu peke yake, lakini namna ya kufanya hizi ibada utakuwa wajua namna gani mimi natakiwa nitawadhe, ni maji gani yanastahiki niyatumie, na ni namna gani nastahiki nitawadhe ule udhu, na utakuwa umesihi ule udhu. Wakati gani mimi nafaa kutayammam, ni kwa mchanga gani nafaa kuutumia katika tayammum, maji gani ambayo kwamba hayafai, najisi ni aina ngapi, na kitu kikinajisika namna gani naweza kukitwahirisha. Kadhalika utajua namna gani walazimiwa wewe uoge, ni wakati gani unalazima uoge janaba, na ni namna gani ukioga itakuwa limeswihi limeondoka lile janaba. Kadhalika utakuwa pia umejua ni vyombo gani wafaa kuvitumia, vyombo gani hufai kuvitumia, chakula gani wafaa kukila, chakula gani hufai kukila. Kadhalika itakuja masala namna ya kukidhi haja, namna gani utajitahirisha na wakati ukiwa umekidhi haja, ni vitu gani wafaa kutumia katika kujisafisha, ni vitu gani hufai kutumia wakati wa kujisafisha. Kadhalika itakuja masala ya kutumia ngozi, ngozi gani yatahirishwa, ngozi gani haihitaji kutahirishwa. Tutakwenda tena tufike katika masala, tuingie katika masala ya kujitahidi. Ni wakati gani wafaa kujitahidi ikiwa hujui kibla ni kipi? Haya yote yapatikana ndani kabla hatujaingia katika swala. Ni kawaida Muislamu atakiwa katika mambo yoyote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ayapenda, akianza jambo, tuliwahi kuzungumza mambo sita haya Muislamu atakiwa anayo.
Akianza jambo lolote aseme bismillah. Akimaliza jambo lolote lilokuwa zuri aseme alhamdulillah. Akifanya dhambi aseme astaghfirullah. Akiona jambo halipendwi na Mwenyezi Mungu aseme la haula wala quwata illa billah. Akiogopa kitu aseme hasbunallah. Kadhalika akitaka kufanya jambo aseme tawakkaltu ala Allah. Baada ya kupiga bismillah kisha tawakkaltu ala Allah, iwe mategemezi yako ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au baadhi ya riwaya yasema ukiona kitu kibaya sema la haula wala quwata illa billah, na ukiona kitu kimekufurahisha sema masha Allah tabarakallah. Hii ni moja katika dawa kubwa ya kutoweza kumhusudu mwenzako. Sio ni jambo tu simu nzuri, sema masha Allah. Sasa kwa kuwa kila jambo zuri latakiwa lianzo na bismillahi kawaida, na anayetunga kitabu chochote usema bismillah. Na hii bismillahi imewahi kuja katika hadithi, kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar. Kila jambo ambalo kwamba sharia limekuwa na hamu nalo, sharia limehimiza, sharia limekokoteza, sharia limetutaka tulifanye jambo kama lile, likawa halitoanzwa kwa kupigiwa bismillahi, fahuwa abtar, limekatika kidiku. Sisi kule kwetu husema kidiku mkia, yani ule mkia ukiwa ni nusu kama ngamia haoni raha, kama ni farasi, kama ni ng'ombe haoni raha. Usione ule mkia umewekwa hauna kazi, wewe katika hesabu yako hauna kazi, lakini ule mnyama una dori kubwa ule mkia uliowekwa. Sasa ule mnyama akikatwa ule mkia, hata kama ni nusu, hata bei huwa hupungua. Sasa na jambo likiwa litaanzwa tu hivi hivi bila bismillah, yani huwa ni qalilul baraka, baraka yake ni chache. Na ndio kaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuhimiza bismillahi kwenye kula, mpaka akasema lau kasahau basi sema katikati yake bismillahi awwalihi wa akhirihi. Hata umesahau useme katikati yake bismillahi wakati ukitawadha, bismillahi ukiingia nyumbani, bismillahi ukiingia msikitini, bismillahi ukitoka. Bismillah, amantu billah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwata illa billah. Bismika Allahumma kharajna wa anta akhrajtana, Allahumma sallimna wa sallim minna wa ruddana salimin. Ona kila kitu bismillah. Ukipanda kichombo bismillahi mujraha wa mursaha inna rabbi la ghafurur rahim. Ona bismillah haiepukani. Hata wakati wataka kustarehe na mke wako umeambiwa pia useme bismillah. Bismillah, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana. Hata kama hutaki mtoto usimpe nafasi shetani na yeye akala bure. Manake usipopiga bismillah shetani na yeye hukusaidia. Kisha mkeo akakwambia leo mambo mazuri, kumbe si wewe peke yako, wewe na shetani mtu mbili, 2 in 1 mmekuwa. Kuwa na ghera, usisahau. Kama wewe mtu akusahau sahau, iandike pale kwenye kitanda, bismillah, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana. Na hii ni kwamba Mwenyezi Mungu alimruhusu Ibilisi kushirikiana na sisi katika kula, katika kuvaa, aliyomwambia washarikuhum fil auladi fil amwali wal aulad, shirikiana na wao katika kutuma mali na katika kutengeneza watoto. Sasa ndo utasikia hata Waswahili wanamsema kwamba huyu mtoto hakupigiwa bismillah. Wakimwona mtoto hasikii hasikii, kwamba huyu hakupigiwa bismillah. Na siku hizi watoto wengi hasa ulimwengu wa sasa ataka bismillah tu, piga bismillah usome na Yasini nzima, hasa wale watu, maana mitoto ya sasa haisikii. Yataka bismillah, kama utaweza kumsomea mswahafu mzima soma. Hasa angalau anyoke njia iliyokuwa sawa. Kwa hiyo bismillah ni kitu muhimu sana.
Na imekuja katika baadhi ya athari, mwenye kusoma bismillahi mara 21 kabla kulala hafi kifo cha ghafla, nyumbani kwake hakuingii mwizi, nyumbani kwake hakuingii moto. Bismillah 21 kabla hujalala, hufi kifo cha ghafla. Yaani mkeo akiinuka tu akuona wewe umekufa. Lazima utatoa ishara ishara angalau. Kadhalika nyumbani kwako hakuingii moto. Kadhalika nyumbani kwako hakuingii mwizi. Ushinda kuweka security au kuweka bango mbwa kali. Wengine hakuna hata paka ndani ya nyumba, lakini ameweka tu mbwa kali. Tisha toto. Piga bismillah. Wa fi riwayatin fahuwa aqta, kimekatika, yani qalilul baraka, maana yake kina baraka yake wachache sana. Na ndio utaona hata saa nyingine watoto wakiwa, tulipokuwa watoto wadogo sisi tulipokuwa vijana, wakati tukila ukisema taka tena taka, nyam kupiga bismillah, ula tu hapigeni bismillah, maanake lazima utataka tena, kwa sababu huli peke yako, wala wewe na nani, wewe na shetani. Sasa na wewe ukijiona wala sana, hasa hoteli, piga bismillah kidogo tu kitakutosha. Mungu hukutilia baraka. Lakini hii bismillah haitakiwi katika mambo ambayo kwamba ni safasi fil umur, mambo duni. Utaka kutupa mate bismillah tu, utaka kutoa kohozi, utaka kutoa kamasi bismillah, au fungua zipu ataka kukojoa bismillah. Sema waambiwa kwamba lau uko sehemu jangwani, sehemu kwenye jangwa au msituni, wataka kwenda kujisaidia mahala, kabla hujaenda kujisaidia, hujajisaidia, sema bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Kama kuna kiumbe chochote kibaya kitakimbia. Bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Manake saa ingine waweza kwenda kukojoa wenyewe wamekaa, ukawakojolea wakakudhuru. Na ndio ukaona tumekatazwa kujikojolea tu. Ima waweza ule mkojo ukausababisha midhara yako wewe au midhara ya kiumbe kingine. Kuna sisimizi ukawatia mikojo ukawaua, au kuna nyoka pale ukimtia mikojo huyo amekutokea, mikojo itarudi ndani wenyewe. Sasa chagua sehemu ya kukojoa. Mahala utakukojoa ni nyasi nyasi, mwanzo rusha mawe pale uangalie pako salama. Ama kwenye tundu tumekatazwa usikojoe sehemu kuna tundu. Aweza ndani kuna mnyama amejificha ukamuudhi, au akatoka akakuudhi wewe. Naam. Kadhalika bismillahi hailetwi katika mambo ambayo kwamba ni karaha kulifanya, kama kusumua nyele nyeupe bismillah, kwa sababu haitakiwi nyele nyeupe itolewe, usitoe, si uzuri natfu shape, kutekua nyele nyeupe. Nini makusudiwa ya bismillahir rahmanir rahim? Wenyewe wasema hii ni albau litabarruk, yani mimi natabaruku kwa kutunga kitabu hichi, au mimi natabaruku kwa kula chakula hichi, au mimi natabaruku au lilmusahaba, mimi nasuhubiana kwa hichi kitendo nikifanyacho kwa jina la Mwenyezi Mungu. Pale mathalan umwambia hapo dereva, haya bismillah twende, manake twende kwa jina la Mwenyezi Mungu. Bismillah anza, manake anza kwa jina la Mwenyezi Mungu. Bismillah kula, manake kula kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ni mtu anatunga kitabu au anasoma, pale anaposema bismillahir rahmanir rahim, manake naanza kusoma kitabu hichi hali ya kusuhubiana na jina la Mwenyezi Mungu. Bismillah. Na sehemu nyingi waweza kusema bismillahir rahmanir rahim, lakini kuna baadhi ya sehemu Haitakiwi useme Arrahmani Rahim kama katika kuchinja. Kuchinja useme Bismillahir Rahmanir Rahim, utasema Bismillah. Bismillah, usemi Arrahman, manake Arrahmani na kuchinja ni vitu viwili vitofautiana. Arrahmani mwenye sikitiko, wewe mtoa mwenzako roho, sikitiko hilo likuwa wakati wa kuchinja useme Bismillahir Rahman, usema Bismillah basi peke yake, Bismillah ukachinja. Bismillah. Allah, hii ni lafdhul jalala, ni jina ambalo kwamba limehusika na yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Walam yusamma ahadun, hakuna yoyote aliwahi kuitwa Allah hata taanutan, hata kwa ujeuri tu akasema mimi ni Allah. Watu wamejiita Mungu lakini hawakujiita Allah. Allah haijatokea mtu kusema mimi ni Allah. Wamejiita majina. Amejiita Firauni amesema ana rabbukumul ala, lakini hakusema ana Allahu alladhi la ilaha. Subhanallah, angalia Mwenyezi Mungu alijua yeye, na hili jina lina siri kubwa kwa kulitamka kama Allah, Allah, Allah. Na katika ubaya wa kulitaja hili jina ni kulitamka haraka haraka, Allah, Allah. Lisema kisasa Allah. Na wakati zimekujia wewe fikra mbaya, mawazo mabaya, kufikiria vitu vibaya, jaribu kulisema hili jina na huku umefunga macho, Allah, Allah, zile fikra mbaya zote zitaondoka. Hili ni mujarrab, hakuwezi hili jina laitwa, laambiwa kazi yake yahriqu khawatiru su, inachoma fikra mbaya, mawazo mabaya. Wakati wewe imekujia mafikra mabaya, mawazo mabaya, hisia mbaya, funga macho tu, Allah, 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 utaona mara moja zitakuondokea. Kama wakati unapohisi wasiwasi, roho ya kwenda mbio, jaribu kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa sigha yoyote, yani kwa matamshi yoyote uyajua wewe, na usome Alam Nashrah. Yani soma Alam Nashrah kisha mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 10. Bado soma tena Alam Nashrah, mswalie tena Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 10. Hufiki mara 100 ile itakuwa zimekuondokea ile wasiwasi. Alhamdulillah. Yahdikumullah, aslih bali wa balakum. Kwa hiyo wewe ukiwa waona roho saa ingine wasiwasi, wajiona wenyewe Waswahili kwambia wajiona roho yaenda mbio, jaribu wewe fanya hivi, soma Alam Nashrah kisha mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 10. Soma tena Alam Nashrah, inshallah hufiki Alam Nashrah 10 ile itakuwa imekuondokea. Ni mujarrab swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam kukupa furaha na kukuondoshea dhiki za roho. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ar-Rahman, hizi ni sifa mbili, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ar-Rahman sisi ufasiri tafsiri mbili, mwenye kurehemu wema na waovu hapa duniani. Wema huwarehemu kwa kuwafikia wakafanya mema, na waovu huwarehemu kwa kutoadhibu hapa duniani kwa kuwateremshia adhabu kama kaumu waliotangulia. Maana sisi tuna mabaya, sisi ummati Muhammad tunafanya mabaya, lakini Mwenyezi Mungu kwa kuwa alimwahidi Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, mimi sitowaadhibu adhabu ya kaumu waliotangulia maadamu wewe uko. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Sababu kubwa ya mtu kutoadhibiwa ni kumweka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yake, kumtia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matendo yake. Yoyote atakayeshikamana, atakayemweka Mtume ndani ya nyumba, ndani ya matendo, ndani ya kazi, ndani, Huyo hawezi pata adhabu. Jambo la pili, kushikamana na istighfar. Saa zote wewe ukawa leta istighfar, pia huwezi kupata adhabu. Mambo mawili haya. Ar-Rahman, mwenye kurehemu kwa neema kubwa kubwa, pia ni tafsiri, yani kuona, kusikia. Je, yule ambaye haoni hakupata rehema ya Mwenyezi Mungu? Ikiwa hatoshukuru ni yeye amekufuru. Haimaanishi kila aonayo kwa kwenye neema. Lau ungejua hii neema ya kuona, masala utakayokwenda kuulizwa, tulikupa mato, alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa shafataini wa hadainahu. Utakwenda kuulizwa macho uliyatumia vipi? Katika hadithi mja ataambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, abdi udkhulul jannata birahmati, ingia peponi kwa rehema zangu. Asema bal biamali, nitaingia peponi nimefanya ibada mimi. Mimi nimefanya ibada kisawasawa, ziko wapi ibada zangu? Mwenyezi Mungu aseme haya malaika, muhesabieni neema ya macho tu huyu, neema ya macho tu alitekeleza, alishukuru kisawasawa, uanze kuhesabiwa hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi. Aone sasa kila kukihesabiwa kupunguzwa, kila kukihesabiwa kupunguzwa zile mema yake, mpaka hana kitu. Amwambia ya Rabbi, bal birahmatika, nimesarenda, nitaingia peponi kwa rehema zako. Subhanallah, subhanallah. Na ndio kaona sisi Mtume ametufundisha tuseme birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir aslih lana sha'nana kullah. Hakuna dua nzuri kama kumuomba Mwenyezi Mungu kwa jina lake la rahma. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimfundisha Sayyidatuna Fatima, akamwambia ukiwa na shida sema ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar. Mwenye kusema ya arhamar rahimin mara tatu, aqbala alayhi arhamar rahimin. Yani mwenye kusema ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, Mwenyezi Mungu humwekelea akamwambia, malaika humwambia kad aqbala alayka arhamar rahimin fasal. Mwenyezi Mungu ashakuwekelea, haya omba. Maana Mwenyezi Mungu ukimwambia tu arhamar rahimin. Na Mtume alipomfundisha Sayyidatuna Fatima alimwambia ukiwa na shida sema Allahumma ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya dhal quwwati matin wa ya rahimal masakin wa ya arhamar rahimin. Amwambia ukiomba baada yake lolote litakubaliwa. Mambo matano. Allahumma ya awwalal awwalin, la kwanza. La pili, wa ya akhiral akhirin. Ya tatu, wa ya dhal quwwati matin. La nne, wa ya rahimal masakin. La tano, wa ya arhamar rahimin. Wanazuoni wakaongezea irhamna rahmatan tughnina biha an rahmati man siwak. Ya salam. Kwa hiyo bismillahir rahmanir rahim. Arrahman ni mwenye kurehemu kwa sifa kubwa kubwa. Arrahim mwenye kurehemu kwa sifa ndogo ndogo. Ziada kuona uone bila miwani. Neema hiyo. Sisi wengine tutamani mimi nisome hapa, nikivua miwani sioni chochote. Kuona kule naona, kusoma siwezi. Neema. Subhanallah. Wale wa zamani sijui walikiishi vipi macho akiwa yamepungua, lakini walikuwa hakuna mambo ya hizi zitu za maspaki spaki hizi ndo zimekuja kutumiza sisi mato. Mambo kuangalia simu, mambo kuangalia TV, mambo sijui kuangalia nini, umiza umiza mato tu hizi. Arrahimi ni mwenye kurehemu neema wema watupu kesho akhera. Akhera hakuna atakaye kurehemewa ila mwema. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hato dhihiri Kwa waja, ila wale waja wema kwa rehma, ama waja wabaya hakuna kuwasikitikia tena. Nafasi iko sasa hapa duniani. Ukimwomba msamaha atakusikiliza, ukimwomba msamaha atakusamehe. Lakini ikiwa hukuomba hapa, ndugu yangu, omba msamaha kabla hujaikosa nafasi. Bado nafasi unayo. Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha. Usiwe na kibri, usijigambe, roho ghafla iza ikatoka. Muombe msamaha Mola wako, muombe msamaha mzazi wako, muombe msamaha mwenzako naishi naye. Sifa ya kuomba msamaha si yoyote. Mwenyezi Mungu asemaje? Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Yule mwenye daraja kubwa ndo aweza kuwa na sifa ya kuomba msamaha. Si yoyote aweza kuomba msamaha. Na kibaya zaidi ni wewe uomba msamaha useme mimi sitaki kusamehe. Elewa, tambua, jua, kwa kadri ya wewe kutosamehe wenzako ndio kadri unajiwekea uzito kutosamehewa na Mola wako. Narudia tena, kwa kadri ya wewe kuwa mwepesi kusamehe wenzako ndio kadri ya Mwenyezi Mungu kuwa mwepesi kukusamehe wewe. Ikiwa wewe una tabia ya kusamehe samehe watu kabla haja kuomba msamaha, na Mola wako jua anakusamehe kabla hujamuomba. Ikiwa una tabia ukiombwa msamaha ni rahisi kusamehe, na wewe unapomuomba Mola wako msamaha ni rahisi Mola akusamehe. Ikiwa una tabia ukiombwa msamaha husamehe, elewa na wewe umemkosea Mola. Unapomuomba Mola anakwambia kama husamehe waja wangu na mimi sikusamehe wewe, kwa nini ukanikosea? Maanake kuna watu bwana, samahani, nimekosea, mimi ni binadamu, sikukusudia. Au hata kama amekusudia, maadamu amekuja wala si juu yako, mwambia mimi nitakusamehe, lakini tunajua utarudia tena. Wewe msamehe, ujuaje utarudi tena? Sasa wewe ni alimul ghaibi wa shahada. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituuliza katika aya, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, baada ya kusema falyafu waliyasfahu, wasamehe. Hamupendi nyinyi kusamehewa na Mola? Sayyidina Abubakar alisema bala ya Rasulullah, napenda kusamehewa, nimesamehe. Yahi, ikiwa yeye aliweza kusamehe kwa wale walomsingizia Sayyidatuna Aisha, lipi tena haliwezekani tena kusamehewa? Cha ajabu, cha masikitiko, kuna watu wazungumza kwa ulimi wa dini, viongozi wa kidini, ukiwakosea ndo hupati tena msamaha wao. Sijui angekuwa wao ndo malaika wa kutia motoni wangekuwa na tabia gani? Akhi, samehe, kuwa mwepesi, kuwa laini. Angalia Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabima rahmatin minallahi linta lahum. Ukitaka kujijua kwamba wewe ni mtu una rahma, jiangalie wewe ni laini kwa watu, mtu haogopi kukuomba msamaha. Kuna watu mtu huogopa kuwakosea, si kwa ajili ya yale makosa, kwa ajili ya huyu mtu mkorofi sana. Lakini kuna watu sema ule sahlul manal, hata ukimkosea ukimwambia miskini atakufahamu. Wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameftahi Makka, Sayyidina Ali bin Abi Talib aliijiwa na Abi Sufyan. Abi Sufyan huyo alikuwa mkorofi sana, mkorofi kwa maana ya ukorofi. Alifanya kila aina njia kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutaka kummaliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu ashamwambia wallahu ya'simuka minan nas, Mungu ashakuhifadhi wewe na watu, unahaja kulindwa wewe. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuiftahi Makka, akaona sasa mimi hapa sina nafasi ila ni kwenda kuomba msamaha, lakini nitamwanzia wapi? Maana anaona haya vile, wajua saa nyingine unaweza kumkosea mtu mpaka ukaona haya, sasa mimi hata nikimuomba msamaha nimemchafulia.
Nimemharibia kila mahala. Yaani kuna watu hawatosheki, atakuchafulia jina lako kwenye Facebook, kwenye TikTok, kwenye YouTube, kwenye Instagram, kwenye Telegram, kwenye MoneyGram, kwenye sijui, yani zile gramu gramu zote yeye tukuchafulia wewe. La ilaha illallah. Hata akitaka kuomba msamaha hajui sasa aombe vipi, maana ashachafua chafua, ameharibu kila mahala. Na Uislamu umetukataza namna hiyo. Uislamu ulitupa kaida, ukichukia usimalize, ukipenda usimalize, yote mawili. Uislamu umetuwekea kaida hii ni ukipenda usimalize. Ahbib habibaka hauna ma, ukimpenda rafiki yako mpende kiasi maalumu, kwa kiasi ambao kwamba lau akikosea utaweza kumnasihi. Sasa unaweza kumpenda mtu hata akifanya makosa waogopa kumwambia nini, ule rafiki yangu mimi sitaki tukosane. La, haitakiwi. Wabghadh baghidhaka hauna ma, ukichukia usimalize. Usimchukie mtu kwa mimi ule bwana, kama hakuna mtu akunipa maji ila ni yeye, afadhali nife. La, usiseme namna hiyo. Mungu aweza kukuonja ukaanguka, hakuna mwenye kukupa mkono ila ni yeye, ukaona haya. Kisha wangapi huwatokea mambo kama hayo? Asa an yakuna habibaka yawman ma, kuna siku aweza kukufaa. Sasa Abi Sufyani alimaliza, hakuacha nafasi. Sasa akamwendea Saidina Ali, jamaa yake, na ajua angawa mbaya lakini ni wako. Na Waswahili hukwambia damu si mai, maanake si maji, mpaka tunene Kimombasa. Akamwambia Saidina Ali, wajua uadui wangu juu ya Muhammad, juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilimaliza kila aina ya uadui, nilimfanyia ukorofi kila aina ya ukorofi. Sasa nataka kuomba msamaha, mfanyeje? Akamwambia, sikiliza, ndugu za Yusuf walimkosea Yusuf kila njia, walitaka kummaliza. Na hapa usome, henda mtu akataka kumaliza ndo akakuinua cheo. Wale walitoka na Yusuf kule wakamwambia, ya abana. Alisemaje ile aya? Walimtaka Yusuf wende na yeye nastabiqu. Nasemaje ile aya? Arsilhu ma'ana ghadan narta wa nal'ab wa inna lahu lahafidhun. Tupe Yusuf twende naye. Lengo ni hilo, maelezo ni hayo, maelezo ni hayo. Lengo wenyewe walikuwa washapanga, tukaenda tumuue. Ni upanga hayo. Wa makaru makran wallahu khairul makirin. Shikamana na Mungu. Ukishikamana na Mungu, watu kupangia njama za kukumaliza, kumbe ndo sababu ya kukuinua. Waswahili kuambia kumpiga chura teke si kumkomoa, ni kumwongezea mwendo. Maana ile chura lingekuwa mpaka kufika kule pengine mpaka isha, wewe ukalipiga teke, umemsogezea mwendo, umefika haraka kule. Wewe ulitaka kumkomoa, kumwadhibu, kumbe umemsahilishia mwendo. Yusuf mwangalia, waliamua mtie kisimani wammalize, akatolewa kisimani akapelekwa akawa kiongozi, kiongozi wa nchi zote. Subhana. Wale wakaja wakamwona, huyu si yule Yusuf tulipanga kumuua. Laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna khatiin, tukubali sisi tumekosa. Yusuf aliwaambiaje? La tathriba alaykum alyawm, hamna tena, khalas, mimi sina chochote, clean heart, kwisha. Angalia mitume ilivyo, ya salam, ya salam. Sasa Saidina Ali amwambia hatokuwa Yusuf ni bora kumshinda ndugu yako Muhammad. Manake Abu Sufyan na mtume wanao jamaa. Wewe nenda keti pembeni kwa mtume kwa nyuma, mwambie laqad atharaka Allahu alaina. Msomee aya ile ile wale ndugu za Yusuf walomsomea nani? Ndugu yao. Utasikia jawabu zuri. Abi Sufyan akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaisoma ile aya, Mtume akamwambia la tathriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lana wa lakum. Mtume akizunguka, Abu Sufyan khalas, ashamwambia Mtume, alikuwa hana kinyongo. Haya, si tu amemsamehe, kisha akasemaje? Man dakhala dara Abu Sufyan fahuwa amin, aingiao nyumba ya Abu Sufyan asifanywe chochote. Ha, mtu anataka kusilimu, mimi sina chuki. Nene, hata kusilimu umempa na cheo, astahiki cheo apewe, hata kama hata kusilimu. Sema bwana, sisi wakongwe katika chama. Lakini kama hufai sasa, ni kweli we ni mkongwe kwenye chama, lakini hustahiki kupewa wadhifa hunu. Huyu anza kuingia kwenye chama lakini ni hodari, kwa nini tusimpe? Angalia siasa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kuangalia. Ndio tukasema hakuna kiongozi katika kila nyanja ambaye aweza akafaulu kama akimsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo angalia matatizo ya vyama vya kwetu ni kwamba ati huyu ameanza na mimi msafara kuanzia 20 sijui ngapi, 19 sijui ngapi, uko na mimi kuanzia babangu. Kama hafai. Kuna watu kwenye siasa wastahiki kupiga makelele tu, hawastahiki kupewa wadhifa, hawajui management. Lakini tumpe na yeye uwaziri. Ya akhi, umpe waziri adhulumu watu. Mtu upewa waziri wa barabara hayajaliwa kusafiri barabarani. Mtu upewa waziri wa maji hajajaliwa kufungua mfereji. Hawa kweli atawasaidia watu? Mpe mtu mpewa waziri wa mifugo, hata ng'ombe hamujui uko vipi. Ajua kuna maziwa ya ng'ombe, lakini ng'ombe mwenyewe uko vipi wamwona kwenye TV tu. La haula wala quwwata illa billah. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Abu Sufyan alikuwa ni kiongozi upande wa kwao, Makureishi wote walikuwa chini ya Abu Sufyan. Amesilimu, mpe uongozi, astahiki kupewa uongozi. Aliongoza kisawa sawa upande wake. Ikiwa aliweza kuongoza watu kwa chuki, hatoweza kuongoza watu kwa haki. Alhamdulillah. Kwa hiyo Ar-Rahman Ar-Rahim ni mwenye kuneemesha kwa neema ndogo ndogo, au ni mwenye kuwasikitikia, kuwarehemu wema watupu kesho akhera. Na sababu kubwa ya mtu kurehemewa kesho akhera ni kuwarehemu wenzake hapa duniani. Irhamu man fil ardhi yarhamukum man fis sama. Rahma ni kitu muhimu sana, kusikitikiana ni kitu muhimu. Safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa amekaa na mmoja katika wajukuu zake, sijui ni Umaima. Umaima ni mtoto wa Zainab binti Rasul sallallahu alaihi wasallam, au ni Hasan au Hussein. Akawa yuambusu Mtume, kila akikaa yuambusu. Kuna bwana mmoja atoka mashamba akamwambia, ya Rasulullah, inna li tis'un min alwalad, minna watoto tisia, ma qabbaltu wahidan minhum, sijawahi kumbusu hata mmoja. Yake kuna watu ajilaf, kuna watu wana roho ngumu. Mimi na watoto tisa, sija nyinyi mketezea busu busu vijana tu, mimi na watoto tisa sija. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia maneno haya, awa amliku inna za'allahu rahmata an qalbik, nitamiliki nini ikiwa Mungu ametoa sikitiko katika moyo wako? Man la yarham la yurham, asosikitikia mwenzake hasikitikiwi na Mola wake. We hata watoto wasikitiki. Mimi nishawahi kwenda kwenye nyumba, mzee anajisifu, umeona watoto? Mimi namwambia mashallah, una wajukuu? Anasema lakini hawaji hapa. Mimi nikiingia hakuna anayekuja hapa, na akiwa kwa mimi hapa sitting room wote wanatoka. Nikamwambia hiyo ni ila, hiyo si sifa. Ananiambia wataka kunipangia nini sasa yeye? Sikupangii, lakini nakwambia si sifa kuogopewa, sifa ni kuheshimiwa.
Sifa si watoto wa kuogope. Sema watoto mimi nikija kiwa wako sitting room wote watakimbia ndani. La haula wala quwwata. Wewe ataka watoto ukiingia wote wafanye nini? Wakukimbilie. Ukiona wewe ukiingia nyumbani watoto wanaingia ndani, jiogopee, wewe huna sifa ya rahma. Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto walikimpanda mpaka kwenye maungo, tena yuko ndani ya swala wanampanda paraga. Safari moja Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu alimuona Sayyidina Al-Hasan amempanda Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia neema ya kipando uliokipanda ni wewe. Manake kama kuna mtu amepanda kipando basi wewe umepanda kipando bora. Na Mtume naye akamjibu, neema aliyepanda hichi kipando ni huyu naye. Kiwa mimi ni kipando bora na mpandaji bora ni huyu. Hadithi nyingine Sayyidina Al-Hussein, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesujudu. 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 Akimaliza swala maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, leo umesujudu ukatawilisha sana sijida mpaka tukadhania mambo mengine, maanake tumedhania wewe umefanya nini? Umekufa. Na hapa uone adabu ya kumwambia mtu maneno mazuri, sio umwambie mtu umesujudu mpaka tukaona umekufa. La taratibu. Nakwambia wewe tamani mimi, mwambie tu nimedhania mambo mengine basi. Mambo gani mengine tu tosha. Bwana, mmesikia gari imepata ajali nikadhania umekufa. Ha! Moja kwa moja kumbe wewe leo kwa moyoni wataka mimi nife, sikufa. Pwi. Mwambie mmesikia habari nikashtuka. Kanana inshallah mashi shar. Ona Waarabu kwambia mashi shar. Ukisikia habari yoyote, bwana fulani uko hospitali, kupigia simu, inshallah mashi shar. Hana pia bwana usikia uko taabani umekuwa nyanga nyanga. Hela taratibu. Siku moja mimi hapa nilipata ajali hapa hapa Mombasa. Ligongwa na tukutuku. Sasa ile tukutuku imenigonga, mimi natoka huku ni ya huku, ile tukutuku ikanigonga mpaka nikawa nimezunguka narudia tena huko chini. Pikipiki kule, mimi kule. Lakini sasa nikajua ulimwengu huu nikijibakisha chini pale jamaa atakuja na simu, kila mmoja kwenye TikTok. Nikainuka nikajifanya mzima, nikajifanya extra, nikainuka kidogo. Lakini nimeumia kiuno, manake mpaka leo mimi hili guu nikikaa sana la niuma. Nikainuka nikajifanya extra kidogo, nikaenda mahala nikakaa. Ewe halikunitoa. Baada kidogo sikia simu, watu nipigie, usikia bwana umegongwa nyanga nyanga. Ambia mimi mzima, hata siko hospitali. Kuna mtu akaitolea akanitia kwenye gari akanipeleka hospitali, nikafanyiwa matibabu kama siku 5 hivi kuangaliwa, akaniambia sawa, lakini hili guu bado halijawa sawa. Shahid, ona mtu amekupigia simu badala ya kukwambia inshallah hukuumia, lakini akwambia usikia bwana umegongwa taabani. Hasa taabani mimi ningepokea simu? Taratibu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na maswahaba, ya Rasulullah, leo umesujudu sijida ndefu. Akasema inna ibni hadha, huyo Husain al-Husain amenipanda hapa shingoni, fakarihtu an anzila, nikachukia nimteremshe, nikamwacha akakaa mpaka akamaliza hamu yake, ndio mimi nikainuka. Sallallahu alaihi wasallam, Mtume. Kama ni mimi na wewe ungemvuta ule mtoto kisha ukampiga kikofi, pumbavu au kamfinya. Mwache. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kumtembelea mtu amezaa mtoto. Akaenda akamwambia, nawilniha, nipe mimi huyo mtoto wa kike. Akapewa le toto, kupewa Mtume tu kojo hilo. Akamwatia yule mama, hey! Mtume akamwambia, la, mwate, usimrukie. Ambia ukimwona mtu akojoa usimrukie, weza ukamsababishia maradhi. Ile mikojo ikafanya nini? Ikakatika, ikafunga zile pipe za mikojo. Akakojoa yule mtoto mpaka akamaliza kwenye mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaagiza maji akanyusiza, basi خلاص. Kanzu yangu pia toto korofi, halikuona kukojoa mpaka mmelibeba mimi. Alikojolewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini angalia, walau kunta fadhan, Ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik. Ona, ya salam, hakuna kiongozi twastahiki kumsoma sera yake kama Bwana Mtume. Na wewe ukisoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam utajua uishi na watoto wako vipi, utajua uishi na wake zako vipi, utajua uishi na ndugu zako vipi, utajua uishi na maadui zako vipi, haswa namna ya kuishi na wanaokupinga, haswa namna ya kuishi na wanaokukataa, haswa na kuishi na namna ambao hawakupendi. Wajua kuishi na akupendaye kazi rahisi, lakini kuishi na mtu hakupendi na si mnafiki, kwambia waziwazi mimi sikupendi, lakini wewe ukaweza ukajua mimi huyu hanipendi, vipi mimi nitaishi na mtu ambaye hanipendi? Sasa ukitaka ndiye rahisi, msome Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliweza vipi kuwabadilisha Makureshi waliokuwa hawampendi? Aliweza vipi kumbadilisha Thumama aliokuwa alomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi laqad kana wajhuka abghadhul wujuhi ilayya, uso wako ulikuwa ni uso nauchukia sana, si upende una uso, hakuna uso unaochukia kwenye ardhi kama uso wako. Walaqad asbaha al-yawm, na maleo hakuna uso unaopenda kama uso wako ya Rasulullah. Alifanywa nini? Hakupewa ngamia, hakupewa ng'ombe, hakupewa mbuzi, hakupewa chochote, alipewa muamala mzuri. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Hadithi yenyewe ukisoma hata sanadi yake, anil Hasan an Abil Hasan an Jaddil Hasan anna ahsana al Hasan al khuluqul hasan sallallahu alayhi. Sasa Arrahman Arrahim, kusikitikia watu, tuwasikitikie haswa madhaifu. Jaribu yule unayemuona ni mnyonge kwako wewe, msikitikie, usimnyanyase alokuwa chini yako, usimuoneshe nguvu wewe maadamu uko juu yake ukamwambia utanitambua wewe, hunijui mimi nani. Jua kuna na alokuwa juu yako, utaweza nguvu zake? Kuna alokuwa juu yako wewe, utaziweza nguvu zake? Subhanallah. Yatakiwa tuwe wapole, haswa kwa wale waliokuwa chini yetu. Yatakiwa tuwe makini, haswa kwa wale ambao kwamba ni wanyonge wetu. Usitumie nafasi uliopewa wewe kwa kumnyanyasa aliokuwa chini yako. Usiitumie nafasi uliopewa wewe kwa kumdidimiza alokuwa chini yako. Yule ambaye wamuona wewe kwa mtazamo wako, huyu ni mdhaifu, huyu ni mnyonge, huyu hana uwezo, huyu hana kadhaa, huyu hana kadhaa. La, kumbuka, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu yarji'u uqbahu ila nadami tanamu ainaika walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa ainu llahi lam tanami. Subhanallah, subhanallah. Safari moja kuna bwana, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam bado yuko Maka, kuna bwana alikuwa amdai Abu Jahal, ana pesa kwa Abu Jahali wamdai. Alipokuja Maka akamwambia Abu Jahali, Abu Jahali akamwambia usiniletee story, una senti zozote unazonidai. Si wajua tena wale mitaikun, manake utanipeleka wapi? Mkubwa wa polisi naye mimi, OCPD naye mimi, sijui nani nini naye mimi, nani nini naye mimi, na Mungu na wewe. Maadamu huna Mungu usijigambe, hawa hubadilika kila siku. Haya, sasa kaulizia jamaa, Abu Jahali mimi namdai pesa na nimemwendea, ameniambia utakwenda kwa nani? Nenda kwa yoyote. Sasa mnyima nipa ushauri gani?
Jamaa kwa kutaka kumuondosha ndiani, si wajue wewe saa nyingine kuna haswa miji kama sisi Waswahili tunao tabia hiyo, kwambia mwende fulani, ajua ule fulani hatofanya lolote. Yaani yeye wametukua kama dhihaka. Wewe wataka mweza wa Abu Jahali, kamwambia Muhammad, kuna bwana aitwa Muhammad. Hajawa mtume hapo. Kuna bwana aitwa nani? Ashakuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna bwana aitwa Muhammad, wewe mwendee mwambie Oye Abu Jahali yuamuogopa kweli. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Jahali alikimkera, Abu Jahali alikimuudhi, Abu Jahali alikimtesa. Ule bwana akatoka guu mwanda, guu pili, yani akatoka mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Muhammad, nimekujia, nina pesa kwa Abu Jahali namdai, na nimeambiwa hapa Maka hakuna anayemuweza ila wewe. Mtume akamwambia, madha qalu lak, wamekwambia nini? Wamesema hakuna mweza wa Abu Jahali ila ni wewe peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia twende. Abu Jahali uketizia katika nadi, katika klabu yao na wenzake, amuone Mtume na ule jamaa yuaja. Watu sema haye, ule jamaa kumbe watu sasa uchongozana, jamaa tumemtia choo cha kike jamaa yetu, ameenda kweli kwa Muhammad. Mtume swalla sallam akaja mpaka kwa Abu Jahali, ya Abal Hakam, mpe haki yake huyu. Kama mimi sijakataa kumpa hii haki yake. Watu wote wakashangaa, wewe siku zote huitia wewe kifua mbele, Muhammad hawezi kufanya lolote, hawezi. Muhammad amekujia. Akamwambia, hamkuona nilokuwa nikiona mimi? Kulikuwa kuna ngamia pale amesimama na Muhammad, lao ningekataa angenitafuna. Fahali wa ngamia kweli kweli, nyie mlikuwa hamuoni. Ishahid, angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa kwamba mimi nimeambiwa hakuna awezao kukurudishia haki yako ila ni Muhammad. Mtume hakurudi nyuma kusema ah, bwana utanitafutilia balaa hapo, mimi hata mimi nitakwenda. Maadamu mtu ameniamini, hata na mimi nijiaminishe. Kwa hiyo ni hatari unapoaminiwa katika jambo usijiaminishe, ni makosa sana. Umeaminiwa, una uwezo katika moja katika haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni kumnusuru wakati anapoona yuadhulumiwa. Unsur akhaka dhaliman au madhuluman, Mtume swalla sallam atuambia. Sasa moja katika sababu za kupata rehema ya Mwenyezi Mungu kesho kiyama ni kumsikitikia ambaye kwamba astahiki kusikitikiwa. Kumsikitikia ukimwona anafanya makosa ukamsikitikia kwa kumweleza haya ufanyao ni sawa, sio kumwaziri. Maana leo hakuna ulimwengu wetu wa leo hakuna mtu ambaye afurahi kupata klipu ya kumwazirisha mwenzake. Hawa wenye tabia ya kuwaziri aziri wenzao wangoje waingie kaburini ndo watajua ubaya na uovu wa kumfedhehesha mwenzako. Ngoja waingie kaburini. Leo wallahi kuna watu wameingia peponi kwa toba ya kufedheheshwa. Walifedheheshwa wao wakatubia, waliowafedhehesha wakasahau kutubia wakaingia motoni. Kwa sababu gani? Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya. Wale wanaopenda kutangaza machafu ya wenzao. Usipende kutangaza klipu mbaya, klipu za waimbaji, klipu za wasengenyaji, klipu za wasanii, klipu za watezaji, klipu za walofanya maasi. Usipende. Mungu asema innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu, wale wanaopenda kutangaza machafu, fil ladhina amanu, kwa watu ambao kwamba wao wamemwamini Mwenyezi Mungu, kwa Waislamu, ukawewa mutasambaziana klipu chafu chafu. Mungu ametukua ahadi atawapa adhabu kali duniani kabla ya akhera. Mbona hatuwaoni?
Ndugu yangu, adhabu kali sikuumwa na nyoka wala sikukatika viungo. Adhabu kali ni kukosa ladha katika ibada. Adhabu kali ni kutojuta katika kosa ulilofanya. Hiyo ni adhabu tosha. Kule Mwenyezi Mungu kukutokuwafikia wewe ukarudi nyuma na ukatubia, hiyo ni adhabu kali. Tusipende kufedheheana, tusipende kusambaziana klipu chafu chafu, hata za mwanamke tu. Sema si Muislamu yuwacheza cheza, usimsambazie mwenzako, tosha umeona wewe basi. Hebu tujifundishe sadaka ya kustiriana, sadaka ya kutosambaziana machafu, sadaka ya kutosambaziana maovu. Wewe huna klipu ya kheri, hakuna klipu ya aya, hakuna klipu ya hadithi, hakuna klipu ya maneno mema, hakuna klipu ya kuelezea mambo mazuri. Wewe huoni klipu ila ya uchafu tu. Na wengine wana madhehebu ya kiibilisi. Madhehebu ya kiibilisi ni yapi? Ibilisi siku moja alimwendea mtu akamwambia, bwana wewe kwa nini uswali? Akamwambia, lazima. Nalo kwambia ni lazima kuswali. Kuswali ni hatari. Wewe umesoma Qurani? Akamwambia Mwenyezi Mungu amesema katika Qurani, fawailul fawailul lilmusallin, adhabu kali kwa wenye kuswali. Ule bwana akasema kweli maneno ya Mwenyezi Mungu. Tena Mungu hataki na watu waende haswa kuswali. Mwenyezi Mungu asemaje? La takrabu salata, usikurubie swala bwana. Ule bwana akamwambia, lakini hizo aya kwani ndivyo zilivyo au ni nusu? Kanena la, Mwenyezi Mungu hakutuambia tusome kamili. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'an? Faqra'u ma tayasara minhu, someni chochote mkipatacho. Hakutuambia tusome kamili. Muona madhabu ya Ibilisi? Ule bwana akashika mazima. Badala umsome mtu aya nzima, wewe umekwenda kumpa ile kipande utakacho. Sasa hawa watu ni watu aina gani? Atakuja mimi utoa darasa, atuwe kipande atakacho yeye akikate, hakamilishi. Meandika kula wao, hela fuata mpaka mwisho. Usipokuwa na heshima na adabu, atukue zipande za mashehe vile akitakavyo, baada ya kitukue kizima kile kipande kimekamilika, maelezo kamili. Kwa kuwa yeye amesoma madrasa ya Ibilisi, basi utukua zipande atakacho yeye. Hii ni khiana. Ya kama khiana Qur'ani, umsome mtu tu aya fupi, fawailu lilmusallin. Wapi? Mungu amenena fawailu lilmusallin, la takrabu sala, maliza hiyo hiyo. Haya madhehebu ya kiibilisi, na Waislamu wengi wanayo madhehebu haya, huangalia panapomridhisha yeye akaweka. Usiangalie, tukua haki amana. Mtu amezungumza mazungumzo gani, kamilisha, baadaye mwate mtu au hukumu. Lakini mkati na nyinyi pia wenye kuhukumu watu, na nyinyi pia saa nyingine hamuna akili. Siwaambie nyinyi mlioko darasani, waambie hao, kwa sababu wewe umeona huyu, hii klipu iko kwenye channel si ya Izudin. Kwani rudi kwenye channel ya Izudin, angalia iko namna hiyo, imekatwa kama ile alivyokata huyu Ibilisi, utakuta ni kinyume. Sasa yeye kwambie, aje kwambie ustadhi, maneno gani aliyonena wapi? Hii muulize, hii channel ya nani? Ah, si yako. Sasa mimi sina yangu, rudi kwangu kaangalie nimenena nini. Ah, nifahamishe. Wewe rudi kwangu kufahamisha. Sasa mimi kazi yangu nitoe darasa, kisha nimfuate mwamwa nimfahamishe klipu. Itakuwa sina nafasi tena mimi, kazi yangu kufuata mwamwa. Usimhukumu mtu ila upitie channel yake. Madamu yeye ana channel yake, nenda kwenye channel yake angalia, kisha Sheikh, hii iko kwenye channel yako, lakini hapo. Lakini wewe kwenye channel yake ametia version, full version. Mtu kwenye channel yake yeye ya kiibilisi ametia short version, kisha wewe unataka kumhukumu mtu kwa channel ya mtu, si sawa? Kama ndugu zetu wa Tanzania wenye channel za YouTube hawamchi Mungu. Mimi nazungumza wazi, nataka iwafikie hii clip. Ndugu zetu wale wenye channel za hata za Kiislamu wa Kitanzania, wewe utazungumza masala, watakwenda kumtunda mtu aweke picha yako na yake. Mimi nilimzungumza ule mtu, Mimi nilikwambia mmemkusudia fulani, lakini wao kwamba YouTube ina system, lazima uweke title na picha ambayo itawa attract watu, itawavutia wapate kufanya nini? Kuingia ndani. Mathalan, mimi nitazungumzia masala hukumu ya kupigania urais. Mmenena mimi mmemtaja Mama Samia? Wao watachukua picha yangu na Mama Samia. Nilikwambia mimi Mama Samia? Umeona ulivyokuwa korofi? Hawana ile amana ya kusambaza kitu. Hawamwogopi Mungu. Wao huangalia view, nitapata view ngapi? Manake masala yale yale kwenye channel yangu utakuta view mathalan 1000, kwake utakuta 30,000. Sababu title aloweka nyingine na mada ndani. Wajua wewe ukifungua, wale wenye YouTube hawaangalii, watakuangalia mpaka mwisho mpaka wewe ukifungua tu idadi imefanya nini? Imeongezeka. Sasa hii pia haya madhhabi ya kiibilisi. Kuwa mkweli, lizungumziwalo na ulioweka kwenye title tofauti. Kisha hajakusudiwa huyu. Mathalan mimi niliwahi kuzungumza hukumu ya mimba ya haramu, wakatunda picha yangu mimi na mwanamke wa Kihindi wamemweka na mimba. Mimi nilikwambia mzungumzia Wahindi. Umeona wasipokuwa na amana ya kiilmu. Juzi mimi nilikuwa kule, kuna klipu kadhaa mmezizungumza zote, wamekwenda kutunda, wametunda picha yangu, wametunda na mwanamume. Nilizungumzia masala ya wanaume kuvaa hereni, wamemtukua muigizaji wa kizungu wakamweka. Mimi sijamzungumzia yeye, mimi nimezungumzia hukumu ya wanaume kuvaa zipuli basi, yoyote mwanamume. Lakini kwa nini wewe uweke picha ya huyu? Kwa nini mimi nilizungumza huyu? Umeona? Sasa watu wataka Sheikh Izudin amemzungumzia fulani bwana. Kila mmoja huona, angalia Sheikh Izudin alivyozungumzia watu hawa. Mimi sijamzungumzia yeye, mimi nimezungumzia anayevaa vipuli awe atakao kuwa. Nikenda mimi nikazungumzia masala ya Waislamu kuzungumza, yani Muislamu anapokuwa kwenye mkutano kuna Waislamu kuna na wasoko Waislamu. Je, Muislamu afaa kuambia wasoko wa Waislamu amani ya Bwana? Wamechukua picha yangu na picha ya shekhe mmoja wakaziweka, angalia Sheikh Izudin yuamjibu shekhe fulani. La, mimi sijasema. Mimi nimezungumza usighurike ukamwona shekhe yuasema amani ya Bwana iko nyinyi, mkaona ndio yafaa. Kwa sababu sisi Waislamu tunaposema salamu alaikum hatujamtaja Mtume Muhammad. Kwa nini wewe uambie watu amani ya Yesu? Kwani kinyume cha salamu alaikum ni Yesu? La. Assalamu alaikum wasokuwa Waislamu, habari kuisha. Kwa sababu wao itikadi yao kwa Yesu, Yesu hawamuiti nabii. Bwana kwa wao maana yake nani? Mungu. Sasa wewe mwambia amani ya Bwana, Bwana Yesu asifiwe, maana yake Bwana kwa wao nani? Kwani wewe hujawaambia Waislamu sallu ala nabi, ndio pengine useme huyu umewatendea Mtume Muhammad hawa salamu alaykum kuishi. Sijui mmenifahamu? Sasa angalia kutokuwa na ile amana ya kielimu. Mimi sijamtaja shekhe. Wewe kwa nini mtunde shekhe fulani uweke picha? Hawana. Tanzania wao hamu yao, wengi wao wako wachache, lakini wengi wao hamu yao wao ni view, hamu yao si Mungu. Lakini hili jukumu watapambana na Mungu. Haswa mimi nanena klipu zangu si radhi mtu kuniwekea picha. Wajua mimi waona klipu zangu watu siku hizi zote wameweka logo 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 logo. Yaani wewe hata kama ukitaka kuituma yaonekana hii umeitukua kutoka mahala fulani. Mimi sikuweka kusudi kwa ajili gani? Iwe rahisi kwa wengine wakitaka kufanya nini? Kuchukua, kusambaza. So mimi sifanyi biashara. Mimi nafanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo langu ni kumpate radhi zake. Ewe wamekuwa wamepata nafasi mvuyo hono. Sisi kule kwetu na bojo. Jamaa wamekuwa huzitengeza watakavyo wao, lakini ni masulia wameyatukua kwenye shingo zao. Sisi hatukuzoea huku Kenya.
Huoni wewe sijui Al-Hisan amechukua fulani na fulani akaweka, sijui channel fulani ameweka fulani na fulani, Al-Hajar amechukua fulani. Kwa sababu lengo, mimi siku zote lengo langu nikizungumzia baya ni lile baya, simzungumzii mtu. Mimi sina haja ya mtu. So mimi mwenyewe pia sijijui. Kwa sababu mimi sasa nayazungumza yale mabaya. Lakini anayefanya hanihusu mimi. Mimi sina chuki na afanyao mabaya, mimi nina chuki na mabaya. Yule afanyao sina chuki, kwa sababu kesho aweza kutubia akawa yeye bora zaidi kwa Mungu kushinda. Lakini yale mabaya ndo mabaya kwangu mimi, yale mabaya yafanyikayo ndo mabaya kwangu, lakini wafanyao si wabaya kwangu. Kwa sababu mtu aweza ukamuona wewe amefanya mabaya, wajua siri yake baadaye usiku yeye na Mola wake, wewe waweza kujua. Henda akakaa usiku akaleta toba kubwa sana baina yake yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya ni baadhi ya masala nimependa kuyaleta tanbih. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.